Ndio umeshindwa basi sema mimi nimeshindwa, lakini usijikatie tamaa, muda upo na Mungu bado yupo pamoja nasi. Kama leo taifa lina tumeweka history kubwa, Yanga imeleta ugeni mkubwa leo hapa kwamba tumefika finali, tunashiriki, tunawakilisha East and Central Africa, wanatuangalia Tanzania, wanaangalia my chama, my club Yanga kama Yanga. Kwa hiyo hakuna ambacho Mungu hawezi kutengua. Our God is able. You guys wait. Ushindi tunakuja nao. Hii passport yangu tayari na visa nishapata. Kwa elimu mimi naenda Algeria.
Lakini mechi ya marudiano nataka nini pengine waboreshe au nini ambacho unakiona wakifanya yale katika?
Mimi nafikiri kwenye mambo kama haya, mimi kazi yangu kubwa ni ushabiki. Lakini nikisema labda sijui eti nimwelekeze kocha au benchi la ufundi wafanyegeje, ile nitakuwa nimekosea. Ila tu ni kwamba ni kazi yangu kushangilia, natarajia ushindi na tunarudi na ushindi. Vyovyote vile ticha ambavyo yeye atapanga atakavyoona siku hiyo, mimi am ready for that.
Lakini unaionaje? Maanake watu wanasema ndo basi tena kwa mechi hii ndo basi tena kwa Yanga.
Ndio basi tena kwao, lakini sisi bado tunasonga mbele. Masamia ashatoa pipa, but then tunapaa pipa. Na naomba mamlaka ya hali ya hewa itusaidie, ituambie huko Algeria hali ya hewa ikoje, tubebe makoti au tubebe vinjunga tukienda huko. Hilo tu. Tunaenda Algeria na tunarudi na ushindi.
Bwana, siku ya leo tupo kwa Mkapa Nyomi, kama ambavyo unaona watu wamekuja kushuhudia fainali ya kwanza toka uwanja huu uzaliwe 2004. Siku ya leo ni fainali ya kwanza kwa Yanga African katika kombe la shirikisho. Tupo na shabiki hapa bwana, anataka ateme cheche kidogo. Bwana, mambo vipi?
Kwema kwema.
Freshi.
Fresh fresh.
Bwana, unajisikiaje siku ya leo?
Hamna, siku ya leo ni furaha, lakini changamoto kwamba watu ni wengi na si ajabu unaweza ukawa na tiketi yako lakini ukaishia nje.
Freshi.
Kwa sababu mageti yanakaribia kwenda kufungwa.
Okay.
Kwa hiyo changamoto ndio hiyo.
Na hii hapa wewe inakupa vipi kwamba leo ni siku kubwa sana kuliko siku zote?
Ya, ni siku kubwa siku zote, sababu ni kuinusa fainali ama kuichukua fainali ni kitu kikubwa, sababu tulisahau miaka iliyopita mingi sana. Tokea walienda Simba muda huo kombe limebadilishwa jina na sisi ndio tumerejea leo katika miaka 30 iliyopita.
Watu wanaipa nafasi Yanga Africa ni kuchukua ubingwa. Unaionaje Yanga?
Yanga imejipanga vizuri msimu huu tofauti na miaka yote iliyopita. Kwa hiyo hiyo 100% tunazitoa 5 tu za yule jirani. Tunamwachia 5%, 95 zinabaki kwa Yanga sababu atachukua tu, sababu miaka amejipanga.
Mnacheza fainali na Waarabu au sio bwana, kutoka Misri USM Alger. Tunaonaje Waarabu?
Hawako vizuri, lakini na Yanga hadi imefikia wote wamekutana kule, wote ni wazuri. Kwa hiyo atatumia tekniki, atachukua, atapata ubingwa. Ila Yanga yuko nyumbani, kwa hiyo ana asilimia kubwa. Japo mpira unaweza ukaleta matokeo matatu, lakini yeye ndo ana asilimia kubwa.
Na unahisi goli ngapi leo mnaweza ukatoka?
Ni 3-3-1.
Na mfungaji wa kwanza wa kwako ni nani atakayeiwakilisha Yanga African siku ya leo kuinyanyua kwa finali?
Wa kwanza tunamfahamu sababu hata ukimuuliza mtoto wa miaka 2 atamfahamu ni Mayele. Mwingine atatokea, lakini wa kwanza ndo anakuwa mwepesi bila kuchoka.
Nani huyo?
Ni Mayele.
Mayele.
Yeah.
Kwa Mayele siku ya leo ataweza kuinyanyua Yanga.
Atainyanyua, sio leo tu, siku zote tuko nayo na muendelezo.
Baada ya hapo tutegemee kuona kwamba Yanga wataweza kuibuka na ushindi.
Ni kikubwa ni ushindi, na kule tunaenda kumalizia kazi, biashara imeisha. Kazi inaishia hapa, kule ni kwenda kutekeleza tu wajibu.
Ninavyoangalia hapa naona Nyomi watu wengi sana wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kuangalia fainali na pia kuweka historia, na wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekuja kuishangilia Yanga. Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia kwa mashabiki ambao hawajaja?
Mimi ni shabiki, mashabiki wapo na si wote wadau, ukiangalia hata kadi wanachama, kwa hiyo kwamba umelipa unaweza usiingie ndani. Kwa hiyo hiyo changamoto, hata kama umesimama barabarani, kikubwa kwa ajili ya Yanga.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki wasikate tamaa leo, ina maana leo tunatetema mara nyingi sana. Kwa kishindo kule mtaani, kule nyumbani. Bila kuchoka hapo.
Historia inawekwa.
Ishawekwa tayari, sema itawekwa, itajulisha, ishawekwa tayari.
Nashukuru sana.
Haina tatizo, nikutakie mchana mwema.
Okay, asante.